Alright. Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Leo tutafanya kwa utofauti kidogo, tuko diaspora kidogo, lakini basi ndivyo tunaanza wiki, na nashukuru Mungu Jumatatu ya leo Mungu ametulinda, ametuhifadhi. Nauliza, weekend yako imekuwaje? Weekend yako imekuwaje? Naam. Mie weekend yangu imekuwa njema na namshukuru Mungu kwa wema wake. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Naam. Kwenye himizo letu hii leo ningependa tuweze kujifunza kuhusiana na swala moja ambalo ni maswali ambayo watu hujiuliza. Sijui kama ushaifika mahala ambapo una maswali na huna majibu. Unajiuliza itakuwaje? Unajiuliza nitafaulu aje? Unajiuliza nitafikaje pahali ambapo Mungu amekusudia? Una maswali mengi tu ambayo unajiuliza na huna majibu. Niruhusu basi tuenende pale kwa pamoja kwenye andiko letu, na tutakuwa nasoma kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari wa 30 na 31. Kitabu cha Luke chapter 1 verse 30 to verse 31. To verse 34 I mean. Na kabla basi tusome pale, kama unafungua Biblia yako, nikukumbushe tu kwamba popote pale ulipo unaweza moja kwa moja kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share. Na hapa kando tu kuna notification bell, click your notification bell. Na kando na hayo basi hakikisha kwamba umecopy the link and share, niweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu tuenende kwa pamoja kwenye himizo letu moja kwa moja. Naam, kitabu cha Luka, Luka sura yake ikiwa ni ya kwanza, Luke chapter 1 mstari wake, tusome tu mstari wa 30 hadi 34. Luke chapter 1 from verse 20, from verse 30 to 34. Naam, Biblia inasema vipi? Katika mstari wa 30 pale namalizia pale, inasema kwamba but the angel said to her, do not be afraid, Mary. You have found favor with God. You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. He will be great and will be called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of his father, David, and he will reign over Jacob's descendants ever. His kingdom will never end. Verse 34. How will this be? Mary asked the angel, since I'm a virgin. Itakuwaje? Hili unasema litafanyikaje? Na mimi sasa hivi mimi ni bikira. Kwa hivyo basi anafika pahali ambapo Mary anajiuliza, anauliza malaika maswali kabisa. Mungu amesema vile ambavyo ananiambia, lakini kweli najua, naamini Mungu ndio, lakini itakuwaje? Unajua, anajielewa, ni mtu ambaye ametunza ujana wake, kwa hivyo anajielewa, anauliza itakuwaje? Na asubuhi ya leo nimekuja kuambia mtu ambaye anajiuliza maswali kwamba itakuwaje. Una maswali mengi unajiuliza, how will this be? Maswali mengi tu ambayo unauliza, je, utafauluaje? Itafanyikaje? Naam, na niruhusu basi niende moja kwa moja ndio upate kunielewa vizuri. Labda kwa mtu ambaye uko pale unasema Victor, ndio unasema kwamba nitapata promotion pale ambapo nafanya kazi. Watu ambao wanapewa promotion ni watu ambao wako na degree. Sina degree, itakuwaje? Unajiuliza pale, je, after 10 years ambao tumeachana na mume wangu na mke wangu, itakuwaje unaniambia kwamba tutapata restoration, kwamba tarudiana? How will this be? Kwamba tumekaa all those years, turudiane kivipi? Unaonekana kama haitawezekana. Labda uko pale unajiuliza, Victor, unajua itakuwaje baada ya mwenzangu, let's say labda ni mume wako ama mke wako amejua ukweli, itakuwaje kwamba wakati unasema rudiane akusamehe after kujua ukweli? Bado mko kwenye ndoa lakini unashindwa hii ukweli vile ameujua itakuwaje, atanisamehe? How will it be? Na inanikumbusha kisa kimoja kwenye, nilikuwa natizama movie moja kwenye runinga, just a movie, na kwenye hiyo movie ikaonyesha jamaa msichana mmoja ambaye alikuwa na wazazi wake, and that girl was the only child pale. Mamake aliaga dunia akiwa mdogo, so akawa ako na baba tu, so ako ni msichana pekee na ako na baba peke yake. Kwa hivyo akawa everything in her life ni babake. To cut the long story short ni kwamba akafika mahala ambapo babake wakiwa tu wamezoeana, anaendelea na maisha, babake akafika mahali akagongwa na gari.
Msichana mwenyewe alikuwa ako mbali kidogo, akagongwa na gari, baba akaaga dunia. Msichana akawa analia, anasema who is this ambaye ameua babangu? Kwa sababu baada ya babake kuuawa, alipoenda kwa kina baba yake, wakafika mahali wakamfukuza. So msichana akawa hana pa kwenda, maana kikwao hawezi rithi mali, kwa hivyo akafurushwa. So msichana akabaki kuishi kwa streets, kisa na maana amepoteza baba yake. So akaendelea kuishi pale, kuishi pale. Bahati mbaya kuna ndugu mmoja naye wakiwa kwa safarini, mke wake akapata ajali, mke wake na mtoto akaaga dunia, naye akabaki peke yake. Mwanaume akabaki anateseka anateseka, akawa hataki kubali kwamba mke wake ameaga dunia. Na to cut the long story short ni kwamba akafika mahali akubaliana na yote, na huyu ndugu naye mwenye mke wake na mtoto amekufa, yeye ni wamezaliwa tu wawili, yeye na sister yake. So akafika mahali ikawa huyu sister yake kuna kitu alipoteza, na huyu msichana ndiye akaokota na akamwambia sikuje ufanye kazi kwetu. Alipoenda kufanya kazi kwao, ndio angalau aweze kumshughulikia ndugu yake, maana ndugu yake alikuwa amepotelea kwa ulevi. Huyu msichana akawa akaelewana na huyu jamaa, jamaa akaacha ulevi ile alikuwa analewa, akaacha kuvuta sigara, akatulia kwa sababu amepatana na huyu dada na akatulia, na akafika mahali wakikaa tu pamoja hivi, huyu ndugu akaanza kumpenda, akahisi huyu ni mtu mzuri, amefanya nimeacha ulevi, amefanya nimeacha tabia mbaya, nimetulia sasa, maana nina huyu sasa hapa, inamaanisha kwamba angalau nitatulia, maisha yaendelee. Na walipoendelea sasa, wameanza kuzoeana polepole, ni kama kukot kidogo, maana msichana naye alijua, in fact alikuwa anasaidia huyu jamaa aache tabia mbaya, kwa sababu alijua huyu jamaa kuwepo ni yeye kuwa na kazi, maana akiaga dunia atapata kazi. Si kwamba alikuwa anampenda, lakini polepole tu love grew na wakapendana, wakakaa pamoja. So akawa ako pale tu anamfanyia kazi ndio, lakini wameanza kuwa na uhusiano kidogo. Kilichofanyika ni kwamba wakati mmoja huyo dada akawa amehuzunika, ndio mwanaume akamuuliza nini ilifanyika, akamwambia oh, unajua mimi nilipoteza wazazi wangu, kuna mtu alitokea huko na gari akagonga babangu mzazi, na that is the only person I have, na kuanzia wakati huo nimeishi kwa streets for 3 years. Jamaa akamuuliza 3 years, kwani babaka alikufa lini? Kuangalia vizuri akagundua, siku ile babake alikufa ndio siku ile mke wake naye alikufa na mtoto. Wakichunguza vizuri akagundua, aha, kumbe siku hiyo yule ambaye aligonga baba huyu msichana ni nani? Ni huyu jamaa ambaye wako na yeye, yeye ndio gari lake ligonga. So yani unagundua kwamba yule ambaye unaishi naye ndiye amekusababishia uchungu maishani, kwa sababu aliua babako, lakini si kwa kukusudia. Dada huyu aliposikia hivyo ilimuuma mpaka ile furaha alikuwa nayo iliisha. Akatoka, akatoka, akaenda, akatoroka kwanza kidogo nyumbani. Naangalia pale, nagundua, naangalia mtu ambaye unaishi na mme wako, unasema sasa hivi mme wangu amejua ukweli kwamba mtoto mmoja ama watu wawili kati ya watu watano uko nao si wake. Amejua ukweli, amekuja kugundua kwamba kumbe kuna wakati ulikosa uaminifu. Mke amejua kwamba kumbe kuna wakati ulikosa uaminifu. Unajiuliza itakuwaje? Unasema kwamba tutarudiana, tutarejeana, tutapata urejesho, ndoa itatulia. Samahani kwa hiyo kelele, ni ndege inapita, lakini itakuwaje kwamba mambo itatulia ili hali sasa amejua ukweli? Naongea na mtu ambaye una maswali asubuhi ya leo, unajiuliza how will this be? Mary alifika mahali anasema how will this be? Yani kujua ukweli ni kwamba anajua yeye ni bikra, yeye ni mtu ambaye ametunza ujana wake, alafu ndio huyo anajiuliza how will this be? Na naongea na wewe ambao unajiuliza how will this be, kwamba mambo yamekuwa magumu, unajiuliza je, nitafaulu aje maishani? Nitapataje promotion? Je, nitapona vipi? Huyo mtoto wangu atapona vipi baada ya kupata ajali? Daktari amesema kwamba amevunjika mifupa yote. Yani unajiuliza mambo mengi tu, mambo mengi. Nitampendaje baada ya kujua haya? Tutarudianaje? Ningependa kuambia kwamba kwa Mungu yote yawezekana. Mary alijiuliza, lakini mwisho wake Mungu alisababisha suluhisho. Nawe pia ningependa kuambia kwamba haijalishi, sijui ni hali ipi ambayo imekukumba, una maswali mengi, wajiuliza kwamba itakuwaje, nitafaulu aje, nitapataje promotion, ndoa yangu itatulia vipi, nitarudi kupendaje mke wangu ama mme wangu, nitarudi kupendaje mzazi wangu, nitarudi baada ya kuficha huo, kuniwekea uongo wote, itakuwaje? Na asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba usikate tamaa. Tunaye Mungu ambaye alijua mwisho kabla ya mwanzo, alijua hayatatokea hata kabla yaanze. Kwa hiyo basi nahisi kuambia kwamba usikate tamaa, licha kwamba unajiuliza nitajuaje, itakuwaje, how will this be? There is a God who knows everything. Mungu ambaye anajua idadi ya nywele kwa kichwa chetu. Kama anajua idadi ya nywele, basi anajua yale ambayo unapitia. Usikate tamaa, mtumainie kwa hali zote, atakupigania. Ni mengi ambayo unajua unapitia.
Lakini tunaye Mungu ambaye anakujali, tunaye Mungu ambaye ni kimbilio letu. Kwa hivyo usikate tamaa. Wakati mwingi kuna mambo mengi yanatokea ambayo nia yake ni kutuvunja moyo, lakini usikate tamaa. Hata kama unajiuliza nitajuaje, itakuwaje, tutarudianaje, tutasuluhisha aje, usikate tamaa. Mrudie tu Mungu, mkimbilie tu Mungu, mwambie Bwana, hapa nimetambua, hapa nimechemsha, na Mungu nisaidie, Mungu nitangulie, na hakika Mungu atakuwezesha, mambo yatatulia. Iwe ni kwa ndoa yako itatulia, iwe ni kwa kazi yako utapata promotion, iwe ni kwa hali yoyote ile, Mungu anaenda kupigania na kupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Victory belongs to you, victory belongs to Jesus. And of course amesema we are more than conquerors in Christ Jesus. Kwa hivyo ametufanya kuwa si washindi tu, bali zaidi ya washindi. Sijui ni lipi ambalo unakumbana nalo, iwe ni kwa ulingo wa biashara, iwe ni kwa familia yenu ulikozaliwa, popote pale, mtumainie tu Mungu na atakutenda wema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mi hapa ni VMM, niruhusu tuendeleze kesho, maana maswali ambayo tunajiuliza pasipo majibu hatuelewi tutapata majibu vipi. Kuna swali lingine ambalo basi huyu dada alijiuliza, tutaendeleza kesho tupate kujua mengi zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe kabla uondoke pale, na zaidi unaweza support huduma hii kupitia kwa nambari yangu. Unaweza semezana nami tuombe kwa pamoja, tusemezane kwa pamoja, au support ministry hii kupitia kwa nambari ya 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell. Click on notification bell ndio ukuwe notified every other time tunapoenda live. Na zaidi ya pale, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, naposema labda unajiuliza maswali, itakuwaje, nitafauluaje, kutaendaje? Basi ujumbe huu ni wako kwamba Mungu anakujali, anakupenda, na hivyo basi anakupa suluhisho kwa jina la Yesu Kristo. Subscribe and bye bye.